Binafsi yaliyotokea tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu 2025 sio mambo mazuri. Sio mambo mazuri na kimsingi hayakubaliki. Hayakubaliki kwa sababu katika taifa letu hali kama ile imepita miongo mingi sana, haijawahi kutokea kwenye hili taifa. Hata mimi hapa napozungumza sasa hivi nina zaidi ya miaka 45 toka nimezaliwa mpaka kufikia tarehe ile ndio nakuja kushuhudia taharuki kama ile kutokea kwenye taifa letu. Machafuko yale yamekuja kusababisha madhara makubwa sana kwenye taifa letu. Yameleta madhara makubwa sana kwenye taifa. Miundo mbinu imeharibiwa, mali za watu zimeibiwa, kila sehemu unaona imekuwa ni shida. Na wasihi vijana wenzangu wasithubutu na wasikubali kushikwa masikio kuingia kwenye matatizo ambayo leo hii imekuja kupelekea vilio katika familia zao. Sio tu wao wenyewe, lakini katika familia zao kuna vilio, kwa sababu miongoni mwao mule walikuwa wanategemewa na familia zao kupitia hizo hizo sekta zao ambazo walikuwa wanafanya kwa ajili ya kuwaingizia kipato. Mule wapo watu wa bodaboda, wapo vijana wengine walikuwa wanajishughulisha biashara ndogo ndogo, lakini leo hii kilichotokea maana yake ni kwamba familia zao zinalia, sio tu kwamba zinalia kupotea kwa watu, zinalia kwa sababu tayari kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo mimi sishauri na hata iko kitu kijitokeze, na nawashauri vijana wenzangu tusikubali kuingia kwenye mikono ya wanaharakati wasioitakia mema taifa letu. Tanzania ni taifa la amani na bado liendelee kuwa taifa la amani.